Leo mwenye nyumba aliwaita wapangaji wote kwa ajili ya kuwauliza ni nani aliyerekodi zile voice jana wakati akifanya mapenzi na mimi.
Bwana, majirani zangu hapa mimi nimewaita. Kuna kitu jana kimetokea na sijakipenda. Kuna mtu kanirekodi sauti na kumtumia mume wangu. Mimi hicho kitu sijakipenda kabisa. Yaani kama upo jitokeze tu, maana mume wangu akaniambia ni mpangaji wangu wa kike. Na ndio maana nimewaita nyie hapa. Nataka nijue ni nani katika nyie watatu. Na hata hivyo, yaani ukijitokeza na kuandikia kodi yako ya miezi 6 bure. Ninachokitaka mimi tu umfuate mume wangu na kumwambia kwamba ile sauti sio ya kwangu mimi.
Wewe unasema kweli?
Niko serious tani?
Ni mimi huyo mwaya ndo nimeenda nimekuchukua voice nimemtumia mumeo. Kwa sababu mimi nimekuona unapita makatasi makatasi yako. Unaingia huko ndani kwenda kudai kodi. Kodi gani unaenda kudai na kanga moja tena kamtandio kepesi? Mimi nikaona sio swala, ngoja niende nikaangalie ni kitu gani kinaendelea. Nachungulia nakuta mara mnazozana, mara mnazozana, mnazozana, mwisho wa siku kitu kimeumana. Nashangaa watu mpo. Nikaona haka mambo kwa ushahidi, ngoja nichukue ushahidi nikamwambia mumeo.
Acha wewe, usigom wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia I love we.
Mwenye mpenzi wake ndo huyo anaondoka hapo, enda kumfuata mpenzi wake. Hehe.
Mbona mpenzi?
Mbona mpenzi? He. Ndo hivyo shoga yangu.
Akasema kubomoa mlango 76,000. Ah, ngoja kwa ngoja kwanza ngoja.
We malaya, tapeli mkubwa wa mapenzi.
Mungu.
Si usema utakuwa na mimi tu. Na mbona umetukana mama mwenye nyumba, taarifa zako ninazo.
Wewe naye sasa sio ndo unakuja moto kiasi chapo. Ungetakiwa ujue kwanza sababu ni nini na kipi ambacho kimefanya mimi nifanye hivyo.
Sababu gani ya kunichiti mimi?
Ah, yani bana hata hivyo mimi sijataka. Sababu jana yeye mwenyewe alikuja hapa akaja kudai hela yake ya kodi, alafu mimi nilikuwa sina hata 100. Akanipa option kwamba akaniambia yani kwa urahisi tu ambao unaohitajika nijaribu kuna nili naye hivyo ili aweze kunikatia miezi 6. Kwa hiyo mimi nikabidi nikubali. Unafikiri milioni 400,000 ningetolea wapi mimi?
Lakini ndo nakutoa utu wako wewe mwanaume.
Bas, amekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Nipo nje hapo nasikia mnazozana. Kuna nini baby?
Baby, alafu naombeni mnisikilize vizuri, sawa? Wewe tushamalizana kuhusiana kwamba umeniambia nifanye kile pale kitu tumalizane kwenye kodi. Tumeshamaliza. Alafu na wewe pia nadhani umeshaona kilichoendelea humu ndani. Nimeshatoka na huyu hapa. Kwa hiyo sitaki upumbavu. Naombeni mniache na maisha yangu. Na miezi 6 ikishapita humu ndani mimi nahama. Kuanzia sasa hivi mimi ni single, single oye.